Ni mara baada ya kutamatika kwa dakika 90 za kumtafuta mshindi wa tatu, na ni Simba Sports. Tupo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na tupo na baba mzazi wa afisa habari wa Young Africans, mwite Ali Shabani Kamwe. Yule mzee Shabani Kamwe mwenyewe ndo huyu. Mzee wangu, hali gani?
Mimi si jambo kabisa, hali zenu?
Salama, uko vizuri mzee wetu?
Mimi niko vizuri, habari ya kazi?
Salama.
Ndio.
Simba Sports, umeitazama vipi katika game ya leo? Ipi tathmini yako katika mchezo wa leo?
Simba nimeiona, bado Simba inahitaji muda kwa sababu mpira uliocheza leo sio mpira uliocheza juzi na Yanga. Juzi na Yanga japo tulifungwa goli moja, lakini tulionyesha mpira wenye heshima. Lakini leo tumeonyesha kama kupepesuka kidogo. Hii ni sababu bado kocha anatafuta muunganiko na hakuna muunganiko unaokuja kwa urahisi. Na ndio maana nasema Simba bila kuipa muda, Simba bila kuipa wakati wa kujipanga, tutamwona kocha wetu ni mbovu na anaweza sione Desemba tukasema hafai. Lakini tukipa Simba muda, hata msimu huu tukakubali matokeo na msimu ujao tukakubali matokeo, Simba itakuwa mahali pake.
Mpira wa leo hatujaona kile ambacho tulikiona katika mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans. Nini hasa unadhani kimepelekea mchezo leo uwe na nguvu nyingi kuliko maarifa?
Nahisi bado kocha anatafuta nafasi, anatafuta kikosi. Sasa kila anayecheza bado wanacheza kibinafsi, kila mtu anacheza kivyake. Sasa hili bado linakuwa ni tatizo. Ndio maana nasema tumpe kocha muda tuangalie kwamba ataiweka timu katika misingi gani. Lakini kwa sasa hivi bado hata mimi sijawa na raha. Leo Simba haijacheza kama ilivyotegemea.
Kuna watu wanazungumza kuwa kwa kikosi walichokitazama kikicheza na Young Africans wameona taswira nzuri ya mwenendo wa msimu wa 24-25. Kwako imekaa vipi kwa namna ambavyo umeshuhudia kikosi na unasema muunganiko bado haujawa ndani ya timu ya Simba Sports?
Mimi bado niko wazi. Japo wapenzi wenzangu wa Simba waga wapendi ukweli, lakini mimi nabaki kuulilia ukweli wangu kwamba Simba inahitaji muda. Hatutakiwi tuipe Simba pressure ya kutaka ubingwa kwa safari hii. Tukiipa pressure Simba kutaka ubingwa kwa safari hii, hakuna tutakachokifanya. Lakini kama Simba tutaipa muda, ndipo tutakaleta matokeo. Mimi ukiniambia sasa hivi nakwenda nitasafiri, nasafiri na timu, nitasafiri na timu kama kawaida yangu, Mungu akinipa uwezo na nguvu, lakini siweki Simba katika 70% ya ubingwa. Simba naweka katika 30% ya ubingwa, 50% ya nafasi ya pili, 70% kuwa mshindi wa tatu.
Kwa namna ambavyo sasa umewatazama wachezaji kwa performance ya mchezaji mmoja mmoja, Simba Sports usajili wake umeenenda vile ambavyo mahitaji yalikuwa yakihitaji katika kikosi?
Simba ina wachezaji wazuri, lakini bado wanacheza kibinafsi. Kila mtu anacheza kwa uwezo wake binafsi. Kwa hiyo hii inatakiwa ni tatizo ambalo inatakiwa kocha alifanyie kazi ili papatikane muunganiko. Umeona kwa mfano kama leo, kuna muda mtu anaomba pasi, mtu hapewi pasi. Alafu muda ambao mtu hajaomba pasi ndo anapewa pasi. Ni kwamba tayari mawasiliano hakuna. Bado narudia kauli yangu ile ile nitaishikilia kwamba Simba wapewe muda ili tuweze kupata kikosi chenye uimara.
Golini kuna sajili mpya ya Musa Kamara, mchezaji ambaye alitambulishwa siku moja kabla ya tamasha la Simba Sports. Umeona amefanya kazi nzuri dhidi ya Young Africans, lakini kazi nzuri aliyoifanya hii leo, save kadhaa ambazo amezifanya akiwa katika eneo lake la ulinda mlango. Unamzungumziaje Musa Kamara?
Musa Kamara ni kipa mzuri, na mimi waga na kauli moja napenda kuisema kwamba atatuzika. Ana nafasi ya kuziba pengo lililoachwa na nani huyu Manula.
Shimanula.
Maana nimeweza kumsahau. Lililoachwa na Manula. Kamara ni kipa mzuri, anahitaji na yeye muda wa kuzoea uchezaji wa wenzake. Lakini bado Kamara atakuja kuonekana kipa mbaya kwa makosa yanayofanywa na beki za Simba. Beki za Simba zinafanya makosa ya kitoto ambayo kukutana na timu kubwa kama Yanga, timu kubwa kama Azam, ni lazima watatuadhibu. Leo Costa wamekosa uzoefu, lakini Costa angekuwa na uzoefu ilikuwa sasa ameshatuadhibu tayari.
Kwa eneo la backline bado lina changamoto kubwa ndani ya kikosi cha
Yaani eneo la back line bado lina changamoto kubwa, na nimekuja kugundua kwa sasa hivi sio pembeni na pembeni, katikati ndo pamekuwa na shida.
ndio kuna shida.
Ndio kumekuwa na shida.
Kwa Shomari pamoja na Zimbwe wako safi.
Japo kuna shida, lakini katikati kuna shida zaidi.
Eneo la mshambuliaji, maana kumekuwa kuna mengi ambayo yanazungumzwa, pengine waongezewe mchezaji Fred Michael Koblani apishe na aje mchezaji mwingine katika hilo eneo kabla dirisha kufungwa. Wewe mtazamo wako ni nini?
Mimi anayetoa maoni yao namuunga mkono. Inaelekea sasa hivi Mukwala akikaa benchi Hatutapata tena mtu wa kutusaidia pale, japo Mukwala hajaonyesha mafanikio, lakini tayari anaonekana kwamba ndio atakuwa na nguvu pale mbele kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo tunahitaji tupate striker wengine pale mbele kusaidiana na Mukwala. Kinyume na hapo yatarudi yale yale tuliyoacha mwaka jana.
Nimemwona mwanao akinyanyuka kwa hisia mara baada ya kosa kosa ya Coastal Union katika lango la Simba Sports. Game yao inafuata muda mchache ujao. Nini unakitazamia katika mchezo wa Young Africans versus Azam Football Club?
Japo ule mpira nimeupa 50 kwa 50, lakini naombea mabaya Yanga. Hakuna kile cha kuombea mabaya Yanga zaidi ya kushindwa. Sababu wamejaliwa mdomo wa kukera. Sasa sisi hatutaki kuwasupport. Na mkumbuke kitu kimoja, mimi na mwanangu tuna uadui wa mpira. Kila mtu anapenda timu yake kutoka rohoni mwake bila kuisupport timu ya mwenzake.
Timu yake.
Kwa hiyo siwezi kuombea Yanga mema hata siku moja, lakini namwombea mwanangu mema kwa Yanga na napenda kazi anayoifanya kwa Yanga.
Kwa hiyo dua zako zipo kwa Azam Football Club.
Mimi dua zangu ziko kwa Azam, hazipo sehemu nyingine. Yeah.
Na unatarajia uone chochote kitu kikifanyika kwa Azam?
Natumaini yawe hivyo, lakini sintaweza kuangalia, mimi naondoka zangu.
Wewe unaondoka zako.
Naenda kuangalia kwenye TV. Ni kilichonileta nimeshakimaliza.
Neno moja kwa Yanga ambayo umeshuhudia imecheza mechi kadhaa 4 mpaka ya 5 ambayo ilikuja kucheza na Simba Sports. Nini unachokiona katika msimu unaofuata 24-25 kwa upande wa Ligi Kuu Soka Tanzania, lakini hata ile michuano ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa ni wawakilishi?
Ukiniambia kuhusu Yanga, wamesimama pale pale. Unajua tumekuwa na ule ushabiki wa kuiona kwamba Yanga iko juu. Lakini kumbukeni wakati Simba ilikuwa juu ilianza kusimama, wenzake akawa wanakuja nyuma. Yanga ilitufunga goli 5, wamekuja kutufunga goli 2, sasa hivi wametufunga goli 1. Ni kwamba Yanga amesimama pale pale alipoishia, tulikuwa chini tunakuja. Kwa maana hiyo sasa hivi natumaini msimu ujao Yanga asitegemee matumaini matokeo anayoyataka, sababu patakuwa na upinzani mkubwa, na nina imani japo na uchanga wa timu yangu, lakini nimeipa mechi 5 za mwisho za mwanzo za kuifanya ikae sawa, ambapo kitasaidia kufanya Yanga apate ushindani mkubwa. Lakini Yanga amesimama pale pale, hajaongeza ubora wote.
Lakini unamwonea wapi sasa klabu bingwa? Tegemee robo au waende nusu, pengine hata fainali?
Na hata nane bora afike.
Nane bora afiki.
Afike nane bora.
Yaani nane bora afiki.
Afike nane, ataishia 16 bora. Ataishia 16 bora.
Ina maana robo hatoiona.
Robo watu iona.
Kwa nini unawatilia mashaka aliyakuwa wanaamini kuwa wamefanya maboresho sahihi na wale wachezaji muhimu wamebakisha?
Ngoja nikwambie mwandishi. Labda sijui ni mtoto, sijui ni mtu mzima sana, lakini bado ni kijana. Watanzania wana tabia ya kuridhika. Akipata kidogo anajiona yeye ni mkubwa kuliko mwingine yote. Sasa Yanga amesharidhika. Kwa maana pale walipo wamejiona wameshafika kwenye kilele cha mafanikio. Hawataki kuadvance zaidi. Wala wameshasimama pale pale walipo. Kwa hiyo kilichosimamisha pale pale walipo ndicho kitakachohukumu baadaye.
Mimi nikushukuru sana mzangu.
Mzee Ally Kamwe, samahani, umeweza kushuhudia labda kile ambacho kinaendelea kwa mzee Magoma, zile hoja zake ambazo aliziweka mezani na Young Africans. Unafikiri yule mzee ana hoja ambayo anabidi asikilizwe au kwamba unaona haina maana mashiko?
Ukiondoa siasa za Kitanzania za kufunika kumbe mwanaharamu apite, mzee Magoma hana hoja. Lakini ukija ukiacha siasa ukasema funua kombe mwanaharamu alione, Magoma ana hoja. Sasa kwa kuwa wengi wameshaona Magoma hana hoja, inabidi tuwaunge mkono, lakini Magoma ana hoja ambayo ni faida kubwa sana kwa Yanga.
Kwa Yanga.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi unaijua nembo ya Yanga? Rangi ya Yanga unaijua? Rangi ya Yanga imeshabadilika sasa hivi. Sio njano tena. Rangi ya Yanga imekuwa ni gold.
Golden.
Kuna katiba yote imeruhusu rangi ya Yanga kubadilika? Imebadilishwa kienyeji. Watu wamehoji kubadilika kwa rangi ya nani? Ya Yanga. Hakuna aliyehoji. Kwa sababu nini? Kuna mafanikio fulani yapo. Sasa yakija kutokea mifarakano sasa ndio watu watakuja kuhoji kwamba hebu tuonyesheni nembo ya Yanga maalum ni ipi. Sasa hii tabia kufunika kombe mwanaharamu apite ndio inayokuja kuleta matatizo baadaye. Kwa hiyo Magoma ana hoja, japo hoja yake katika wale watu 100 wa Yanga waliochaguliwa watu watano kwenda nani kupiga kura, wale 100 wote ni maamuma, mashehe ni wale watano ndio wenye akili. Wale watano katika watu wenye akili wale watano, Magoma pia yuko ndani ya wale watu watano, japo wamemweka pembeni.
Pembeni.
Lakini hakuna kitu ambacho kitaihukumu Yanga baadaye Kama hichi kinachofanyika sasa hivi. Lakini ukikiongea sana unaonekana una mdomo labda una nini, lakini kumbuka kitu kimoja. Yanga wamechenchi kila kitu kinachohusu Yanga kimebadilishwa kiuni bila mtu yeyote kuhoji. Unajua kwa nini jezi za Yanga zinasifiwa? Unajua kwa nini?
Hatujui, tupe sababu.
Leo wanaleta kitenge, watu wanacheka. Kesho wameleta karoti, watu wanacheka, wanafurahi. Lakini jezi ya Simba kila siku inaonekana ni ile ile, sababu nguvu ya Simba ipo kwenye nembo na rangi ya Simba. Sisi tutabadilisha madoido, sio rangi wala sio kitu kingine chochote. Sasa hukumu ya Yanga itakuja baadaye, muda utaongea.
Kwa namna ambavyo umetazama sasa mwenendo wa kesi yenyewe, maana imetoka sasa kimkazi imekwenda Mahakama Kuu, unaona mzee Magoma kwenye hili kweli anaweza kuambulia chochote au tutarajie pengine akapokonywa hiki ambacho anakipigania sasa hivi haki yake ya kikatiba?
Ndio maana narudia tena, tusipofunika kombe Magoma atashinda, lakini tukifunika kombe Magoma hana hoja. Lakini Magoma mimi nina imani kwenye kesi yake atashinda na haina matatizo.
Kwenye hili
Kaambiwa alipe milioni 7 na unaona ni namna ya kumzima mzee au unahisi aachane nao hili swala? Unasema naye kwenye eneo lipi kwamba aendelee kupambania au arudi nyumbani atulie?
Hata kabla sijamsemea, mmemsikia mwenyewe amesema anakwenda Mahakama Kuu. Mwenyewe amesema anakwenda Mahakama Kuu.
Mahakama Kuu,
Kata ni kwamba anajua alichokifanya na anajua anachokifanya na anajua atakachokifanya na anajua atapata nini. Na Yanga sio hawajui kwamba kuna shida, wameshajua shida iko wapi. Sasa wanataka wamzime, baada ya kumzima akishatulia sasa ndio warudi sasa wafanye mabadiliko fulani kwa kumweka yule mzee chini, kumpa kitu kidogo ili shughuli ziendelee. Lakini Magoma na hoja.
kwenye hili limewafumbua macho kiasi gani wanachama si tu wa klabu ya Simba bali walioko katika vilabu tofauti tofauti kuwa na umakini kiasi gani linapokuja swala la kikatiba?
Ile swala kama ni kuwafumua macho, wafumbuliwe Yanga wenyewe, sio sisi. Sisi tulikataa ujinga. Nakumbuka mkutano wetu ule tuligoma kuambiwa kwamba timu iwakilishwe na watu watano. Tuligoma. Ni kwamba tulizingatia katiba yetu. Simba sio kama hawakupenda kubadilisha jezi za Simba wanavyotaka wao, lakini watu waliwaambia zingatieni katiba ya Simba na rangi ya Simba. Sababu nini? Hakuna njaa kule, hakuna usikule, kunataka watu wawe na akili, lakini huku upande wa pili shida wanayo.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Shukrani sana mzee.
Asante sana.